Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Kiislamu, katika risalatuna al-yawm, katika barua yetu ya leo tutazungumza kuhusu sifat as-sadiq as-salih, sifa za rafiki mwema ni zipi? Ndugu zangu Waislamu, tukisema rafiki mwema anakusudiwa hapa ni al-abdu salih, mja mwema, almuti'u lirabbihi, mwenye kumtii mlezi wake na Mola wake mtukufu. Isitoshe, almultazimu biawamirihi dinihi, mwenye kujilazimisha au kufuata maamrisho ya dini yake. Isitoshe vile vile alharis ala mardhati llahi, na kwamba yeye ni mwenye kujihimiza juu ya kumtii na kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Almusari'u bil iman ila kulli khairi, ni mwenye kukimbilia katika imani ya kila jambo la kheri. Almunsarifu bittaqwa an kulli shar, kwamba yeye anaondoka kwa ajili ya uchamungu kwa kila shari atakaiona. Almuhib lisunnati wa ahliha, anapenda sunna na watu wake, na anawapenda wale ambao anawapenda Allah, anawachukia wale ambao anawachukia Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio attaqiyi naqiyi, mcha Mungu aliyekuwa safi, albirri alkhafiyi, mwema, mwenye kufanya mambo yake kwa siri siri, ambaye hana ghilla, hana hadaa wala utapeli katika nafsi yake, wala hasad, wala chuki yoyote ile, bal anakusaidia, anashiriki na wewe katika hali yoyote ile. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, almu'minu lilmu'min, mu'min wa kweli kwa mu'min mwenzake, kalbunyani, kama majengo mawili, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, yanakamatana sawa sawa baadhi yake kwa baadhi. Jinsi yale majengo au matofali mawili yanavyokamatana, basi ni kama waumini, aliyokuwa huku ni kama aliyoko huku, na aliyoko upande huu ni kama aliyoko upande mwingine. Kwa hivyo na huku akavibana vidole vyake viwili kuonesha kwamba wako pamoja. Ndugu zangu Waislamu, mu'min kwa mu'min mwenzake wanakuwa wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana katika wale watu sita yudhilluhumullah, katika watu saba ambao Allah atawapa kivuli ni watu wawili, warajulani, na watu wawili, tahaba fillahi, waliopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakikutana wanapendana kwa ajili ya Allah, wakifarikiana na wanafarikiana hivyo. Ndugu zangu Waislamu, rafiki mwema kama tulivyozungumza ni yule ambaye anakukumbusha yaliyokuwa mema, yaliyokuwa na kheri. Rafiki mwema ni yule ambaye anakukataza na kukuongoza na kukufahamisha hili shari, hili ovu, hili lina mushkala, hili linapelekea kumuasi Allah. Huyo ndio rafiki mwema. Wallahu a'lam wa ahkam.